Nianzie kusema majukumu ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kwa maana ya NFRA. Majukumu yetu sisi ya msingi ni kwamba tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ina usalama wa chakula. Hilo ndio jukumu kuu. Lakini ili kutekeleza jukumu hilo kuu, tunachokifanya kama NFRA, kwanza tunanunua chakula, tunakusanya. Lakini baada ya kukusanya, jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba chakula hiki kinahifadhiwa vizuri kwa utaratibu ambao utakuwa unahakikisha afya lakini na usalama wa mlaji. Kwa hiyo tunahifadhi, tunatumia maghala, tunatumia vienge kuhakikisha kwamba hifadhi yetu inabakia kuwa salama wakati wote. Jambo la tatu ambalo tunalifanya ni kutoa chakula, kwa sababu chakula hiki kinalenga katika kuweza kusaidia jamii yetu ya Watanzania katika kipindi cha upungufu wa chakula, basi wawe na uhakika wa kupata chakula. Kwa hiyo jambo la tatu tunalifanya ni kutoa chakula hiki wakati au kwenye maeneo ambayo yana upungufu ndani ya nchi. Lakini jambo la lingine tunalolifanya, tunasema kuzungusha, kurecycle. Kurecycle kukiwa kuna maana ya kwamba chakula hiki ili kiweze kuendelea kuwepo ni lazima sasa kinapofikia muda fulani ambapo kinaelekea katika kutaka kuharibika, basi muda ule lazima chakula hiki kiuzwe, ili kikiuzwa tuweze kununua chakula kingine. Kwa katika mzunguko huo kila mwaka NFRA inaingiza chakula kipya, lakini inatoa chakula ambacho ilikinunua katika miaka miwili au mitatu iliyopita. Leo tuko hapa na tumekuwepo hapa kwa takribani siku 7 zilizopita tukifanya huduma hii ya kutoa elimu kwa jamii na wadau wetu. Tutaendelea kuwepo kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepewa na serikali mpaka pale ambapo maonesho haya yatakuwa yamehitimishwa. Vile vile mnafahamu kwamba leo tuna ugeni wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunafarijika kuwepo sehemu ya wadau wa kilimo ambao tutaweza kutoa elimu, tutaweza kutoa maelezo kuhusu shughuli ambazo NFRA anazifanya. Na labda tu nichukue fursa hii kusema kwamba yale maagizo yote ambayo serikali imekuwa ikiyatoa kuhusiana na bei tayari tumeshaanza kuyatekeleza. Kwa sasa tunanunua mahindi kwa kutumia bei ya shilingi 700 katika vituo vyote nchini, lakini vile vile tunanunua mpunga kwa bei ya shilingi 900 katika vituo vyote nchini. Na haya ni maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais na sisi tunayatekeleza. Kwa hiyo watu wote ambao wana mazao ambayo wanataka kuiuzia NFRA wanakaribishwa sana kwenda katika vituo vyetu vilivyopo kote nchini ili kuweza kupata huduma yetu ya kununua. Na vile vile kuna wadau ambao wanahitaji chakula pia tunawakaribisha. NFRA inafanya kazi ya kutoa chakula kwa utaratibu huo niliosema wa kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo nao wanakaribishwa kwenda katika maghala yetu yote yaliyokuwepo katika kanda zetu 8 hapa nchini kwenda kununua chakula kwa ajili ya kukidhi aidha mahitaji ya ndani au mahitaji ya nje.
Kwa majina anaitwa Godfrey Brighton Baitwa, ni afisa kilimo wa Wakala Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA. Kwenye maonesho haya tupo kwenye kuonesha ni jinsi gani ambavyo tuna uwezo wa kufikia vigezo vya ubora kwenye nafaka zetu. Sisi kama wakala tunanunua nafaka tatu, ambayo moja ni mahindi, mtama pamoja na mpunga. Lakini kwa kuwa chakula hiki mwisho wa siku kinakuja kuturudia sisi wenyewe kwa ajili ya matumizi, tuna vigezo takriban 15 ambavyo tunavitumia ili kuweza kujua je, nafaka hii imetimia ubora. Sasa kwa haraka haraka tuangalie ni vigezo gani ambavyo tunavitumia. Kwa mfano, ningependa kuanza na zao la mahindi. Kwenye hizi chupa hapa ambazo zinaonekana ni baadhi ya vigezo vile ambavyo sisi tunaviangalia. Ukiangalia chupa hii ya kwanza, hizi ni takataka. Mteja wetu akituletea nafaka yake, basi tunamshauri hizi takataka zisiwe kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukiangalia kwenye hii chupa ya pili, hizi ni punje ambazo zimeoza. Hiki ni kiashiria kwamba hizi nafaka zina dalili ya kuwa na sumukuvu. Lakini ukiangalia kwenye hii chupa ya tatu, hizi ni punje ambazo zimevunjika vunjika na hazijakomaa. Tafsiri yake ni kwamba hapa pia ni kigezo ambacho tunakizingatia wakati wa ununuzi wa nafaka kwa ajili ya kuhifadhi kwenye maghala yetu. Lakini ukiangalia kwenye hizi chupa zingine ni kwamba haya ni mahindi yenye rangi nyingine. Haya mahindi yenye rangi nyingine sio kwamba hatuyachukui, lakini yasiwe kwa kiwango kikubwa ambacho kinazidi vigezo vya wakala. Lakini kigezo kingine tunaangalia mahindi ambayo Hayajabunguliwa na wadudu. Kubunguliwa kwa wadudu maana yake hicho ni kigezo ambacho sisi kwetu tunakizingatia zaidi. Lakini kingine kigezo kikubwa kikubwa zaidi ni kwamba nafaka ambazo tunazinunua ni lazima ziwe zimekauka. Kwa hiyo kwenye vituo vyetu vya ununuzi tuna maafisa kilimo kule ambao wanatekeleza jukumu la kuhakikisha vigezo vya ubora vimezingatiwa. Lakini kuna swala la unyevu unyevu pia huwa linazingatiwa na wakala, kwa sababu ukinunua nafaka ambayo haijakauka ukaenda kuhifadhi inaenda kupoteza ubora, lakini na kupunguza kilo za ule mzigo ambao umenunuliwa ghalani. Lakini vigezo hivyo sio kwa mahindi tu, hata mpunga vigezo ni hivyo hivyo pamoja na mtama. Lakini pia kwenye kurahisisha zaidi, hivi sasa tuna mizani ya kidijitali ambayo kama wakala tunaitumia ili kumrahisishia mkulima ama vile vyama vya ushirika ama mfanyabiashara kuweza kujua kwamba ni kiasi gani ametuuzia kwa urahisi, na tumeepuka ule mfumo wa zamani ambao ulikuwa ukiwa na malalamiko, ule matumizi ya mizani ya rula.
Kwa majina naitwa Anet Thomas, fundi sanifu kutoka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA. Tuko katika maonyesho yetu ya Nane Nane, tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi na wakulima pia kuonesha namna ambavyo wakala unafanya kazi. Wakala unafanya kazi ya kununua nafaka, kuzihifadhi na pia inapotokea majanga au upungufu wa chakula, tunatoa chakula. Na pia hapa tunajaribu kuonyesha jinsi ambavyo tunahifadhi nafaka baada ya kuzinunua. Na tumejaribu kuonyesha pia historia kidogo kuonyesha namna ambavyo watu wanahifadhi nafaka zao kwa njia ya asili. Kama tunavyoweza kuona hapa ni njia za asili ambazo zinatumika pia kuhifadhi nafaka. Lakini pia kwa njia hizi mara nyingi inaweza kutumika kwa mtu anayehifadhi kiwango cha familia, yani kiwango kichache. Lakini kwa mtu mkulima ambaye anafanya biashara au mtu ambaye kwa na kiwango kingi cha nafaka, mara nyingi tunapendekeza atumie njia ya magodown kwa sababu inaweza kuhifadhi tani nyingi zaidi. Na hapa tuko tunaonesha standard ambazo mtu anaweza kuhifadhi katika godown, kwamba vigezo ambavyo anaweza kutumia kuhakikisha nafaka zake zinaweza zikabaki bila kuathiriwa na wadudu. Lakini pia wananchi wanaotumia magodown kama sisi tunavyofanya katika njia ya kuhifadhi, kwamba zile standards au vigezo wanavyoweza kutumia katika kuhifadhi nafaka. Kama tunavyoweza kuona, huu ni mfano wa godown letu, kwamba mtu anapohifadhi nafaka zake anatakiwa kuhakikisha pia kwamba magunia yake yasiguse ukuta, anaacha mita 1 kuanzia ukuta mpaka anapopanga. Lakini pia anapaswa kuhakikisha kwamba anapopanga gunia zake ndani ya godown hakikisha haziwezi kugusa chini ya ardhi au sakafu, kuhakikisha kunakuwa kuna chaga kama hivi. Lakini pia kuhakikisha godown lake linakuwa na sehemu za mwanga na kupitisha hewa kama hivi. Lakini pia kuhakikisha kuanzia kwenye dari mpaka steki ile au level ya gunia zake kuacha mita 1.5. Lakini kama hifadhi pia tumemove zaidi, tuna teknolojia sasa ya vienge vya kisasa. Tunatumia njia hii ya magodown na pia tunatumia njia hii ya vienge vya kisasa kwa ajili ya kuhifadhi. Na njia hii inaonyesha jinsi ambavyo tunaweza kufanya kidigitali zaidi au kiteknolojia. Kwamba njia hii inaendeshwa na njia ya mtambo. Kwamba nafaka zinavyoweza kufika hapa kwenye planti, kitu cha kwanza inatakiwa zipimwe. Kuna mzani hapa kwa ajili ya kupima nafaka zetu. Na baada ya kupima nafaka zitasafirishwa mpaka sehemu hii ya kupokelea. Baada ya hapa sasa nafaka zitamiminwa hapa katika upokeleaji. Baada ya hapa kuna wataalamu wetu tunakuwa katika control room au chumba cha kuendeshea mtambo huu. Mtambo unapowashwa sasa utaanza kusafirisha nafaka wenyewe. Na hizi ndio njia zetu ambazo tunatumia kusafirishia nafaka. Tuna cleaner hapa au chekeche kwa ajili ya kuchekecha nafaka zetu. Tunajua tuwezi kuhifadhi nafaka zinapokuwa chafu na pia tuwezi kuhifadhi nafaka zinapokuwa na unyevu. Kwa hiyo tunasafisha, lakini pia kuna sehemu hii ya dryer au sehemu ya kukaushia mazao. Tuna kifaa maalum ambacho tunakitumia kupima, kuangalia ikiwa nafaka zetu zina unyevu. Na ikiwa nafaka zetu zinaonyesha zina unyevu, basi tunaenda katika dryer hii kwa ajili ya kuzikausha. Na baada ya kuzikausha, basi zitasafirishwa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na pale tunapohitaji kuzitoa, kuna sehemu hii ya discharge au kutolea nafaka. Na hapa tunatolea kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kumimina hivi kwenye truck, na njia ya pili ni kufanya package katika magunia.